Shike ugeni wa neno ya siku ya leo, ama niukaribishe kwa neno ya siku ya leo ili itakaye tuongoza katika maandiko ya Bwana ambayo itakuwa faida juu yetu, pia wewe, pia mimi na pia uzao wa tumbo letu. Naomba nikushike ugeni kwa wewe uko mbali, wewe uko karibu, tuweze kusemesha neno la Bwana. Naamini ya kwamba itakuwa ya dhamana, itakuwa ya mfaa, itakuwa faida juu yetu, juu yako, juu ya uzao wako, juu ya jamii yako na juu ya kizazi chako. Ningeomba nisomewe na msemaji neno la Bwana kitabu cha Matthew 16 verse number 18 mpaka 20. Matthew 16 verse number 18 mpaka 20. Naomba nisomewe.
Mathayo mlango wa 16 mstari wa 18 mpaka 20. Nami nakwambia, wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, hata malango ya kuzimu
Nami nakwambia wewe ndiye Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, hata malango ya kuzimu
hayataweza kulishinda.
hayataweza kuishinda.
Nitakupa funguo
Nitakupa kifunguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakayefunga duniani hii
za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalofunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni.
litakuwa limefungwa mbinguni,
Lolote utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
na lolote utakayefungua duniani litakuwa limefunguliwa huko juu mbinguni.
Kisha akawakataza wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote kwamba yeye ndiye Kristo.
Kisha akawapatasa wanafunzi wake wasimwambie mtu yoyote kwamba yeye ndiye Kristo. Asante msomaji. Nataka tunaomba tusemesane. Wewe ambapo uko kanisani naomba uketi. Na wewe ambapo unayenisikiza ambapo ukiwa mbali, ningekuomba uweze kusikiza neno hili na upe Bwana nafasi ambayo ni ya kusikiza ndani ya masikio yako, na nikushike ugeni ukiwa mbali, ukiwa karibu, uweze kuelewa ya kwamba maandiko haya ni maandiko wazi. Maandiko haya ni maandiko wazi. Nataka leo niongee na wewe kuhusu mamlaka ya Bwana Yesu, ambao ni mamlaka yale Mungu aliyepea wa Kristo, ambao ni mamlaka yale Mungu alipea mtu yote ambapo anaitwa mwana wa ufalme wa mbinguni. Maandiko haya inasema vizuri, Yesu akiweza kupaa kwenda huko juu mbinguni, aliwacha kama ameambia Petro na Yohana kwamba nimekupa mamlaka na authority, yoyote utakapofunga hapa duniani itakuwa imefungwa hata huko juu mbinguni. Na maandiko inasema vizuri, Petro hakupewa mamlaka ambapo ni ya kuweza kufunga dunia, hakuweza kufunga taifa la Kenya. Alipewa uwezo na mamlaka ya kuweza kufunga mpaka dunia mzima. Maana yake amepewa authority ya kufunga maroho za uganga, ya kufunga maroho za uchawi, ya kufunga maroho za kutokuolewa, ya kufunga maroho ambapo ni za umaskini, ya kufunga maroho ambapo ni za kuimba nyota za watu. Anapewa authority na mamlaka. Anaambia ukalia, wewe Simioni ambao ndio Petro, nitakupa uwezo na mamlaka, ama nimekupa kifunguo, na hii kifunguo ndani yake kuna uzima, ndani yake kuna afya, ndani yake unaweza funga magonjwa ukawachilia amani, ndani yake waweza ukafunga magonjwa ukawachilia afya, ndani yake waweza ukafunga magonjwa ukawachilia kuku, ukawachilia uhai. Yani mahali kumefunguliwa ama mahali kumetabiriwa mauti, ukafunga hiyo mauti, ukageuza mauti, ukaiweka uzima, ukageuza magonjwa, ukaiweka afya, ukageuza kutokuolewa, ukaweka kuolewa, ukageuza roho umaskini, ukaweka utajiri. Maandiko inasema vizuri, Petro akaambiwa, nimekutuma wewe ukatangaza neno la Bwana katika mahali popote, ili mtu yule atakapoelewa kwamba mamlaka na uwezo iliyo ndani ya maisha yake, ambapo iliyo ndani ya maisha yake katika Kristo Yesu aliye ndani yake. Unajua Kristo Yesu anapoingia ndani yako, unapokubali Yesu atawale, unapokubali Yesu atawale, unapokubali Yesu atawale, unajua kila kitu ambapo haujui na kuna kitu ambao Mungu hakujua ama hakufikiria ama haijui na hata ijua. Mungu hajui kuwezwa ni kusema nini. Mungu anajua kuweza na anajua kushinda na anajua uweza na anajua yeye ni mshindi.
Wakati Petro alipoambiwa jambo kwamba nimekupa kifunguo. Unajua kila mtu katika simu ako na password yake ama ako na pin. Na hiyo pin ndio huyo mtu anadhamani sana kwa hiyo simu, ama kuificha watu wasijue password ama pin yake ya ile simu, sababu ni simu yake. Na maandiko inasema vizuri, ama mtu huyu wakati ako na hii pin anaweza kuificha mpaka mke wake, anaweza akaificha mpaka bwana wake, anaweza akaificha mpaka watoto wake, sababu ni siri yake. Na hapa Mungu anasema vizuri, amepatia Petro kifunguo. Labda hiyo kifunguo ni master key. Amempatia kifunguo ya master key. Na hiyo kifunguo ya master key akapatiwa kambio, ndio hii, enda nayo, kila kitu yote utakaifunga hapa duniani juu mbinguni kitakuwa kimefungwa, na kitu chochote kile utakayefungua hapa duniani huko juu mbinguni kitakuwa kimefungulishwa. Nataka nikuoneshe uwezo na mamlaka ya madhabahu, uwezo na mamlaka ya makuhani, uwezo na mamlaka ya watumishi wa Mungu. That's why the wonder unakuta ya kwamba wakati watu wale wote wanafanya kampeni, wanafika mahali wanaona wamechanganyikiwa, ni kufanya wanafanyaga hawajui kanisa iko na uwezo. Wanakuja kwa makuhani, wanaenda kwa watumishi wa Mungu, wanapiga magoti, wanaombewa. Hata wakati walikuwa hegi, wanakuja kwa mchungaji, wanaombewa, sababu wanashajua. Ufikiri wa viongozi wakuwa wamesoma Bible, kwa wamesoma Bible, wanajua wakati unakuta mtu amegonjeka magonjwa ya kansa, huwa anaanza kunyemelea wachungaji. Wakati mtu amegonjeka magonjwa ambapo ni HIV, huwa anaanza kunyemelea madhabahu, sababu anajua madhabahu iko na authority, iko na mamlaka, iko na kila kitu. Hakuna kitu haina kama madhabahu ya Kristo Yesu ilifufua Lazaro. Unajua hakuna mtu ako na nguvu ya kufufua, lakini madhabahu ya Kristo Yesu iko na uwezo mpaka wa kurejeshea mtu uhai wake na akafufuka. Hakuna mtu ako na power ya kufufua mtu aliyekufa isipokuwa Kristo Yesu aliye na uhai wa wanadamu. Huyo ndio anaweza akafufua. Na hii kifunguo ambayo imepatiwa Petro bado iko na uwezo wa kufufua mtu, bado iko na uwezo wa kuondoa kansa, bado iko na uwezo wa kupea mtu kiti, bado iko na uwezo wa kufungulia mtu, kufungulisha mtu kibali, bado iko na uwezo wa kupea mtu favor. Mtu ambapo kwa spidi ukataliwa, ikamgeuzia ukataliwa, ikampa kukubalika, ikampa favor. Mtu ambapo ako kiango ya chini, ikamuinua, ikampa favor, akakuwa mtu wa dhamana. Mtu ambapo ameisha, ikamrejeshesha maisha ingine, ikamuinua kwa maisha ingine. Familia ambapo iko duni, hii kifunguo iko na uwezo wa kufungua ile maisha ya ule mtu ako duni akabadilika, sababu hii kifunguo ndani yake kuna kila kitu, ndani yake hakuna kenye hakuna, iko na kila kitu. That's why the wonder unaona kwamba watu wengine wananyemelea mchungaji usiku, wataki kujulikana, wanaenda kanisa, wananyemea usiku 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 usiku. Na automatically wanajua kwamba katika madhabahu kuna kila kitu yote ndani ya madhabahu, ndani ya madhabahu hakuna kitu iko. Nashukuru Bwana kwa sababu alipea Petro kifunguo na kumwambia wewe ndiye mtume, wewe ndiye mtume, na juu ya mwamba huu tajenga kanisa lako, na misingi ya kuzimu, misingi ya uganga na uchawi na fitina haitaweza kutingiza, si kubomoa, kutingiza. Tena tuelewane hapa, uambie roho yako hapa, uambie mwenzako, misingi hii ambapo ni ya Kristo Yesu, madhabahu za uganga, madhabahu za waganga wale wanaenda uchi, hawataweza kutingiza msingi wa Kristo. Si kubomoa, kutingiza, si kubomoa na kuambia wataweza kutingiza. Unaona, ukisimama vizuri na kuelewa Mungu vizuri, waganga utawaona juu ya maisha yako. Waganga wote watakuwa wameanguka, wachawi wote watakuwa kuwezi, wachawi wote watakuwa wanaona picha yako, wanaona mawazo yako, wanaona nia yako, wanasema wachana huyo mtu, wachana huyo mtu aende, wachana naye aende, wachana naye aende. Sababu akienda kujaribiana na wewe wanakuta huyo hatuwezani na yeye, wachana na yeye. Maandiko Isemi kuroga, maana inasema kwamba hawataweza kutingiza msingi wa Kristo. Wacha wewe wanakutingiza mpaka wanatingiza uzao wako. Wacha wewe wanakutingiza mpaka wanakula watoto wako. Maana kwamba wataweza kutingiza. Maana hapa wanatingizia ni wewe hujaelewa Mungu vizuri. Ni wewe hujasimama vizuri. Ndio waganga wafike kukula familia yenu, hamu wafike kuua mtu, hamu wafike kukula watu within familia. Ni wewe kutokusimama vizuri na kutokuamini Mungu vizuri, na kutokutangaza jina ya Mungu vizuri, na kutokutii sauti ya Bwana, na kutokusimama ndani yake vizuri. Sasa maandiko yanasema kwamba hawata mpaka falme za kuzimu hazitatingiza kile umefunga. Unajua Yesu ako na authority, unajua Mungu amepeaga mtu kifunguo ya authority mpaka kusimamisha kifo. Unaomba tu naambia Bwana, niomba urudishie huyu mtu tu sasa hivi naye. Unaona Yesu alienda akafufua Lazaro. Sasa alipewa authority ya kusimama, ya kuweza kufufua Lazaro. Kajua kwamba hata Yesu afufue Lazaro. Hiyo ni kumaanisha kwamba chochote tutakapoomba Bwana atakusikia na atafanya. Bwana ni asante kwa neno lako, umetupa authority na mamlaka. Tuweze kuitumia vizuri ambapo ni ya kuweza kukomboa watu. Kama Bwana Mungu wetu na Baba wetu kukomboa taifa letu la Kenya, kukomboa Bwana mwingine jamii zetu, sister and brothers kwa uwepo wako. Maandiko yako imesema vizuri ya kwamba wewe ndiye Petro na juu ya mwamba huu nitaujenga kanisa langu na hata misingi ya kuzimu haitaweza kutingiza. Hiyo ina maana ya kwamba msingi wa kuzimu hautaweza kutingiza kanisa lako uliyejenga, e Bwana. Mfalme wa mbinguni, asante kwa sababu utajenga kanisa lako kwa uwepo wako na mamlaka yako. Nimeinua mtu aliye mgonjwa, Bwana wa mbinguni, katika Bwana wa mbinguni asubuhi ya leo ambapo asikii vizuri ndani ya moyo wake, kuna uwezo wa kuweza kumfungulia, kumuondolea magonjwa na kufungua vifungo zimemfunga, papo ni za magonjwa, za uganga, za uchawi, za magonjwa zote ya wale wako hospitalini. Uko na uwezo wa kuwafungulisha magonjwa hayo na kuweza kuwaponyesha kwa damu ya Kristo Yesu. Nimeinua wale watu ambao wanayeumwa na mahali popote, Baba, nikainua mkono wangu nikiomba nguvu zako za uponyaji. Atakaposikia neno hili Bwana, akiwa katika kitanda, akiwa katika mahali popote, neno hili kapokee ikaingia ndani yake kama uponyaji kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya rehema zako. Baba, uko na uwezo wa kuweza kuponyesha kila mtu ambapo ni mgonjwa kupitia kifunguo yako ya uwezo wa authority ya mamlaka ya uponyaji, kwa uwepo wako na mamlaka yako, ukawaponyesha wote, ukawakumbuka wote, ukawarehemu wote kwa ukuu wako na kwa mamlaka yako. Na hayo madhabahu yote ya giza, papo ni ya magonjwa, papo ni ya kuchanganyikiwa, papo ni ya nia mbaya, tunaikataa na kuifuja, tunaiteketeza yote, tunaiharibu yote, tunaibomoa yote. Baba, tunaalika uwepo wako, papo ni wa uponyaji ndani ya maisha ya yule mgonjwa, ukaweza kumfungulishia neema, papo ni ya uponyaji, ukamfungulishia neema, papo ni ya uponyaji katika jina kuu la Yesu Kristo. Neema yako ipitayo neema zote ikawa juu yao mfalme, ikawa juu ya mponyaji huu, ikawa juu ya msikilizaji anasikiza neno hili kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa sababu neno lako itazaa 100 kwa 100, 60 kwa 60, itakuwa faida juu yako. Ukapokea heshima na utukufu kwa kurudia zaidi ya mambo yote mfalme, ukarehemu taifa letu la Kenya na ukatarehemu sisi sote kwa ajili ya utukufu wako. Kumbuka wanayefanya form 4 bado Bwana, wengine wanaendelea kufanya Bwana wengine mitihani zao, tuweka mkononi mwako. Heshima na utukufu kurudia kwa jina la Yesu aliye Mwokozi, tunaomba na kuamini. Amen. Mungu amani awabariki na watende mema. Neema ya Mungu iwe juu yako, na kifunguo ya kufungulishia blessing ya Kristo Yesu, kifunguo ile Bwana alipea Petro, ikawa juu ya uzao wako na maisha yako, na kuishi the best, na Mungu akubariki na kutenda mema. Thank you, bye.